Akatapanya mali zake kwa maisha ya nini?
Uasherati.
Maisha. Unaweza kumcheka mwana mpotevu kwa sababu hujapata hela. Hey, bwana nirudie tena. Unaweza kumcheka mwana mpotevu kwamba huyu alipotea kwa sababu hujapata nini? Kuna watu hapa ni moto, fire. Yaani kila muda yeye ni apashika. Kila muda yani yuko fire. Ngoja apate hela. Kuna watu hapa ni wapole, hawana hela. Mimi nakwambia, si kwa sababu unajua kabumu kanaweza kuisha muda wote. Kwa unakuwa mpole. Kuna watu wanyenyekevu kwa sababu hawana hela. Kati ya kitu ambacho Mungu atakutesti nacho ni juu ya wakili wa pesa. Mungu akupa hela, utaitumiaje? Kwa sababu ni nafasi ambayo Mungu ametupa Wakristo. Biblia ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Bwana anasema ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri, lakini kuna kusudi. Wewe jiulize, ukipata hela leo unazitumiaje? Mimi nimesikiliza. Unajua mimi uzuri nimepitia njia uliyopitia, na kama ni hela nimezipata. Kwa hiyo naweza nikakuelezea habari ya changamoto baada ya kupata hela. Watu wangapi wanaendelea kumtumikia Mungu baada ya kupata hela? Yaani nisikilize, kuna watu unajua mkiwa chuoni namna hii, of course nitaongea na hii siku nyingine. Mkiwa chuoni namna hii, watu ni wazuri, watu watakatifu kabisa. Halafu hao wakiingia makazini wanamwacha Mungu asubuhi. Asubuhi anakamshara, anakoshokosho, kanua kigari, anajua anawaka kijumba kabisa, anamwacha Mungu kwa sababu na kwa sababu huwezi kuelewa mpaka upate nini? Hela. Sio hela hizi za milioni milioni. Uingie kwenye mwambie mwenzako mapesa. Utajua kama unampenda Mungu au mpendi.